Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
We give you glory, mighty God.
Tunakupa utukufu Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are going to pray for the nation, United Republic of Tanzania.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa, Jamhuri ya Tanzania, hili taifa.
Now, this is not just a normal prayer,
Haya sio maombi tu ya kawaida.
because some of us, we have used to pray for the nation.
Sababu baadhi yetu tumekuwa tukiombea taifa.
We do pray, not just occasionally, not just for events. We pray.
Huwa tunaomba sio kwa ajili ya matukio,
But this is a prophetic prayer.
lakini haya ni maombi ya kinabii.
They carry a revelation and a message
Yanabeba ufunuo na ujumbe kwa watu katika taifa la Tanzania.
to the people in the nation of Tanzania. Give your attention here, because this is the word of the Lord to this nation.
Weka umakini wako hapa, maana hili ni neno la Bwana kwa taifa hili.
And I share this video with you so that you pray.
Na ninakushirikisha haya ili uombe
You understand why we pray.
na uelewe kwa nini tunaomba.
One of the things that you're not supposed to get tired of doing it is prayer.
Moja ya kitu hupaswi kuchoka kukifanya ni maombi.
There are a lot of scriptures in the Bible
Kuna maandiko mengi kwenye Biblia
which shows the emphasis of prayer.
yanayoonyesha msisitizo wa maombi.
To us believers or to the church, prayer is our daily conduct, it's our daily life.
Kwetu waamini au kanisa, maombi ni maisha yetu ya kila siku.
So we are supposed to pray.
Tunatakiwa tuombe.
We ought to pray without ceasing.
Tunapaswa kuomba bila kukoma.
We ought to pray without ceasing.
Tunapaswa kuomba bila kukoma.
The Bible says in the book of 1 Thessalonians chapter 5, verse 17, pray without ceasing.
Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma, kuomba.
But my call today, as the Holy Spirit has led me to share with people and to do it,
Lakini wito wangu leo, kama Roho Mtakatifu alivyoniongoza kuwashirikisha watu na kufanya hivyo,
it will be different on how people have used to pray for nations.
ni tofauti na vile watu huwa wanaomba kwa ajili ya taifa.
And that's why I want to give you the instruction on how we pray.
Ndio maana nataka nikupe maelekezo namna ya kuomba
How we pray and what are we supposed to pray for
na tunapaswa kuombea nini kwenye taifa letu Tanzania.
in our nation, Tanzania. Exhort therefore that first of all supplications,
Basi kabla ya mambo yote nataka dua, sala na maombezi
prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men.
na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
What does it mean to say first of all?
Anamaanisha nini anaposema kabla ya mambo yote?
First of all, in everything there is prayer to offer.
Kabla ya mambo yote. Kwenye kila kitu kuna maombi ya kuachilia.
Sometimes you may feel like now at this condition we have nothing to pray,
Unaweza ukahisi kama kwenye hali hii hatuna cha kuomba,
but that is the end of your understanding about prayer.
lakini huo ni mwisho wa ufahamu wako kuhusu maombi.
When you go deeper and higher in the knowledge of prayer,
Ukienda katika kina cha maarifa ya maombi,
you'll understand that in everything there is a prayer.
utaelewa katika kila kitu kuna maombi, kuna namna ya kuomba.
There's a way to pray. And verse 2,
Mstari wa pili,
for kings.
kwa ajili ya wafalme,
So the supplication and prayer has to be made for kings and for all that are in the authority,
kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka,
that we may lead a quiet and peaceable life.
tuishi maisha ya utulivu na amani
We may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty.
katika utauwa na wote na ustahivu.
Now, what I want you to see there is an emphasis of praying.
Ninachotaka uone hapo ni msisitizo wa maombi.
Also, when you take a read in the book of Colossians chapter 4,
Ukisoma pia kwenye Wakolosai 4
the Bible, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving.
anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
And also in Philippians chapter 4 verse 6,
Wafilipi 4:6 pia,
be careful for nothing.
msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote.
Be careful for nothing. You have to learn to pray even in the condition of storms,
Unapaswa kujifunza kuomba hata katika hali ya changamoto
in the condition of challenges and problems.
na matatizo.
These are conditions where men are faint and feel not to pray.
Hizi ni hali ambazo watu wanazimia, hawasikii kuomba,
But we are supposed to pray.
lakini tunapaswa kuomba.
Here you have to be very careful, because even the devil can use his devices and trick people
Lazima uwe makini sana hapa. Hata shetani anaweza akatumia hila zake na kuwadanganya watu katika wakati wa huzuni, kutokuelewa, ya majaribu, changamoto.
in condition of sorrow, confusion, temptations, challenges.
You feel like not to pray.
Unahisi kama sio wakati wa kuomba,
And not knowing that you're supposed to pray.
bila kujua huo ndio wakati wa kuomba,
Because we are pushing something.
kwa sababu tunaweka kitu.
It may not be easy, but it will be possible.
Inaweza sio rahisi, lakini inawezekana.
It's like a woman who is pushing out to deliver a baby, a child.
Ni kama mwanamke ambaye yuko karibu na kujifungua mtoto.
Yes, the more you push, you feel pain.
Kadri unaposukuma unasikia maumivu, lakini ndivyo mtoto anatoka, la tutashangilia pia.
But that is how a baby will come out. And we celebrate. And this is what I'm speaking to the nation of Tanzania.
Na hichi ndicho nazungumza juu ya taifa la Tanzania.
That yes, it may seem to be hard.
Inaweza ikaonekana ni ngumu
It may seem like we are laboring for nothing.
au kama tunateseka bure,
But I'm telling you, we are pushing something as we are praying.
lakini tunasukuma kitu kadri tunavyoomba.
Yes, it may be sorrow and pain at this time, but the joy is coming for this nation, Tanzania.
Ndio inaweza ikawa maumivu na uchungu, lakini furaha inakuja kwa ajili ya taifa hili Tanzania.
This is the word of the Lord.
Hili neno la Bwana, ninakwambia
I'm telling you. You just have to stand and pray.
unapaswa kusimama na kuomba.
John 16 is come.
Mwanamke azaapo yuna uchungu kwa kuwa saa yake imefika.
Her hour is come. But as soon as she is delivered of the child,
Lakini akisha kuzaa mwana,
as soon as he has delivered a child, she remembered no more the anguish for joy that a man is born into the world.
haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni.
Now, see, but there are things that I will speak.
Lakini kuna vitu nitaongea
I will speak in a way that I have found wisdom to speak them.
kwa namna ambayo nimepata hekima ya kuzungumza.
Because some people, they ask themselves that, how do we pray? Some they have said, I'm not praying again for the nation.
Baadhi ya watu wanasema hatuombi tena kwa ajili ya taifa, lakini ngoja nikwambie kwa nini tunapaswa kuomba.
But let me tell you why we are supposed to pray. This is a prophecy, but I'm explaining the vision.
Huu ni unabii, ila ninaelezea maono.
Number one,
Jambo la kwanza,
we have to pray for a divine season and times that are commanded for this nation.
lazima tuombe. Tuombe majira na nyakati za kiungu zilizoamriwa juu ya taifa hili.
We have to pray to align ourselves and this nation to the season and times that are commanded by God for this nation.
Lazima tuombe, tujiweke katika nafasi na hii taifa kwenye majira na nyakati zilizoamriwa na Mungu kwa ajili ya taifa hili.
Now, I was able to see in the spirit that we are out of time.
Niliweza kuona katika roho
This word is not good.
muda umetupita, na hili neno sio zuri kuongea, lakini hichi ndicho nilichokiona.
This word is not good to speak. But this is what I saw in the spirit. That we are in the season and times
Tuko kwenye majira na nyakati
where we are not supposed to be.
ambayo hatupaswi kuwa.
Because there is the right season and times which are commanded
Kuna majira na nyakati ambazo zimeamriwa sahihi na Mungu mwenyewe.
by God himself. That's why we have to pray.
Ndio maana tunapaswa kuomba.
And who is against the season and times?
Nani iko kinyume na haya majira na nyakati?
It's the devil.
Ni shetani.
Hell is against.
Kuzimu iko kinyume.
That's why we pray.
Ndio maana tunaomba.
Because this thing is spiritual.
Hiki kitu ni cha kiroho.
Yes, we can do something that even men with their weapons and their own strength, they cannot do.
Tunaweza kufanya kitu hata watu wenye silaha na nguvu zao hawawezi kufanya, lakini tunapoomba tunajiweka sawa kwenye hayo majira.
But as we pray, we align to that season. It's like the arrow of the clock was ticking, but now has stopped.
Ni kama mshale wa saa ulikuwa unaenda, lakini umeacha, umesimama
But now has stopped. Why? It is waiting for something.
kwa sababu unasubiri kitu.
Because this season and times is not supposed to be wasted.
Haya majira na nyakati hayatakiwi kupotezwa.
What is that thing waiting for?
Nini kinasubiriwa?
Number two, Holy Spirit told me, we have to pray for the right people who are sent by God, who are commissioned by God himself
Namba 2, Roho Mtakatifu aliniambia lazima tuombe kwa ajili ya watu sahihi waliotumwa na Mungu, walioamrishwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya taifa hili katika maeneo mbalimbali, sio tu serikalini, hata kanisani kuna watu Mungu anawatumia kama sauti kwa ajili ya taifa hili.
for this nation in different sectors, not only in the government, but even in the church. There are people God is using them as the voice for this nation. There are people God has commissioned them, even in leadership.
Kuna watu Mungu amewaita na kuagiza hata kwenye uongozi.
Right now, as I'm speaking, some of them, they are aware.
Sasa hivi ninavyoongea, baadhi yao wanafahamu, wengine hawajui.
Some of them are not aware. They are crying with us.
Wanalia na sisi, wanalia na wale wanaolia,
They are crying with those who are crying. While they were supposed to wipe the tears of those who are crying and comfort them.
wakati walipaswa kufuta machozi ya wale wanaolia.
But there are some of them, they are aware that they are assigned for this nation.
Na baadhi yao wanafahamu kwamba wametumwa kwa ajili ya taifa hili.
We have to pray for them.
Lazima tuwaombee.
You know, when I'm saying we pray for them, that means their seat are there.
Unajua kwa nini nasema tuwaombee? Nafasi zao zipo.
This is how I saw this vision.
Haya maono niliona hivi.
I saw like empty seats, like chairs, thrones are empty.
Niliona viti viko wazi. Enzi ziko wazi.
Thrones are empty, not one, but they are empty.
Sio moja. Ziko wazi.
And those who are supposed to sit,
Na waliopaswa kuketi hapo hawapo.
they are not there. And other men have stood front of those thrones,
Na watu wengine wamesimama mbele ya hizo enzi, lakini wamekatazwa wasiketi.
but they are prohibited not to sit.
So they are just standing.
Wamesimama tu.
And when we look at them, we think like they are enthroned.
Na tunapowatazama tunafikiri kwamba wameketi,
But there are those that are commissioned according to the purpose, according to the divine purpose of God.
lakini kuna wale waliowajibishwa kwa kulingana na kusudi la kiungu, na tunawaombea wasikate tamaa, na wawe na ufahamu huo na hekima jinsi ya kusimama.
So we pray for them not to give up and let them have this understanding and have wisdom how to stand. Why God commissioned these people?
Mungu amewaamrisha hawa watu.
This is the question I was asking in the vision.
Hili ndio swali nilikuwa najiuliza, na Roho Mtakatifu akaniambia hili ni jambo la tatu.
And the Holy Spirit told me something. This is number 3. Because there is something, we pray for something which is godly for this nation, but it is supposed to be a seed that will transfer from generation to generation.
Kuna kitu tunaombea, kitu ambacho ni cha kiungu kwa ajili ya taifa hili, lakini ilipaswa kuwa mbegu ambayo itarithishwa kizazi hata kizazi.
So at this time in this nation, there are things are happening, not because of 5 or 10 years.
Kwa majira haya katika taifa hili kuna vitu vinatokea, sio kwa sababu ya miaka 5 au 10,
It's because of years and years.
ni kwa sababu ya miaka na miaka na vizazi na vizazi vijavyo.
It's because of generations to come. Are you listening?
Unasikia baadhi ya watu
So some of people, they are not interested with generations.
yani hawana ile, hawajali kuhusu uzao, wana nafasi, wengine wanafurahi tu, wana pesa, wako hapo tu kwa miaka 5 au 10, wengine serikalini, wengine kanisani.
Some they're just enjoying, they have position. Some they're just enjoying, they have money. So they are just there for 5 years or 10 years. Some in the government, some in the church. But I'm telling you, one of the signs that you will know that these people are chosen for this nation and for generations, you will see them, what they say, what they speak, what they advise the nation.
Lakini nakwambia moja ya ishara na ambayo utajua kwamba hawa watu wamechaguliwa kwa ajili ya taifa hili na kwa ajili ya vizazi, utawaona wanachokisema, wanachoongea, wanachoshauri,
Not for benefit of only those who are in this time, but for the future and the coming generation.
sio kwa ajili ya watu walioko kwenye majira haya tu, lakini kwa ajili ya nyakati zijazo na vizazi vijavyo.
This is what the Holy Spirit showed me.
Na hichi ndicho Roho Mtakatifu alinionyesha.
I saw some people, I even know them.
Niliona baadhi ya watu hata nawafahamu, niliona macho yao yalikuwa yanang'aa kama moto, kama moto, wanatoa mwanga.
I saw their eyes were shining like fire. They are like fire. And they are shining lights. And the Spirit of God told me, these are the chosen.
Na Roho wa Mungu akaniambia hawa ni waliochaguliwa, wamepewa uwezo wa kuona mbeleni na hekima ya kupanga kwa ajili ya mbeleni, kwa ajili ya taifa.
They are given an ability to see the future and wisdom to plan for the future of the nation. And I started to see numbers of years, 2026, 2027, 2028, 20.
Nikaanza kuona idadi 2027, 2028.
Then I saw numbers, years and years, till I couldn't count.
Nikaona miaka na miaka mpaka sikuweza kuhesabu.
Then the Holy Spirit told me, these are the chosen.
Alafu Roho Mtakatifu akaniambia hawa ni walioteuliwa, wanaona mbele ambao baadhi hawawezi kuona.
They see their future, which other can't see. We have to pray for them.
Lazima tuwaombee.
This is the sign.
Hii ni ishara.
They stand for generations, not for their own interest, not for their political parties, not for their family.
Wanasimama kwa ajili ya vizazi, sio kwa ajili ya mapenzi yao wenyewe, sio kwa ajili ya vyama vyao, sio kwa ajili ya familia zao.
They stand for nations and generations.
Wanasimama kwa ajili ya mataifa na vizazi.
And this is what is missing.
Na hichi ndicho kinakosekana.
That's why the table is shaking.
Ndio maana meza zinatikiswa.
There is the kind of meal people are expecting,
Kuna aina ya chakula watu wanatarajia, lakini hawakioni mezani.
but they don't see it on the table. So they are shaking the table. They are about to overthrow the table.
Wanatikisa meza, wanajaribu kupindua meza.
But this is what God is saying, that still there is time to prepare a meal for generations in this nation.
Lakini Mungu anasema hivi, bado kuna wakati wa kujiandaa, kuandaa chakula kwa ajili ya vizazi katika taifa hili.
And number 4, what we are supposed to pray
Namba 4, tunachopaswa kuomba
is for godly agenda.
ajenda za kimungu,
The purpose of God for this nation.
makusudi ya Mungu juu ya taifa hili.
There is an agenda.
Kuna ajenda, nakwambia.
I'm telling you, these are not political words.
Haya sio maneno ya kisiasa na sio ya kihisia.
These are not emotional words. I know and I insist.
Ninafahamu na ninasisitiza maombi, maombi, maombi.
Prayer, prayer, prayer. Let us preserve our generation.
Tutunze kizazi chetu, tuombe.
Let us pray. It's not a good thing for us to see young people are dying.
Sio kitu kizuri tuone vijana wakifa, hapana.
No. And it's not even a good thing to see destruction on the nation.
Na sio kitu kizuri kuona uharibifu kwenye taifa.
We need to see peace.
Lazima tuone amani.
We need to see the peace of God. And when I say peace, I mean it.
Na ninaposema amani na maanisha amani.
I don't mean what people call it peace and yet some are suffering.
Siseme ile amani ambayo baadhi ya watu wanateseka.
No.
Hapana.
I am speaking the peace that comes from the Spirit.
Nazungumzia amani itokayo rohoni,
That The heart of people be settled.
kwamba mioyo ya watu itatulizwa.
So we have to pray for the godly agenda.
Lazima tuombe ajenda ya kimungu.
There is the agenda of God for this nation.
Kuna ajenda ya Mungu juu ya taifa hili.
Let us pray so that those people who are chosen, they will carry the agenda
Tuombe ili hao watu walioteuliwa watabeba hii ajenda
and they will align to the season and times that are commanded by God for the generations.
na watajiweka sawa kwenye majira na nyakati zilizoamriwa na Mungu kwa ajili ya vizazi.
And number 5, let us pray for the hearts of people, all citizens of Tanzania, including the top leaders and normal citizens.
Namba 5, tuombe kwa ajili ya mioyo ya watu, raia wote wa Tanzania, ikiwemo viongozi wa juu na raia wa kawaida.
Let us pray for them.
Tuwaombee. Napaswa kuomba.
You know, I can't speak more and more what I saw.
Siwezi kuelezea sana nilichokiona, lakini nilishirikisha haya maono.
But I shared this vision. I wrote it and I posted it on internet, on social network.
Niliandika na nikapost mtandaoni.
And I said I saw people, it's like they held a lamp.
Nikasema nimeona watu wakibeba taa
A lamp. It's like that one of chimney.
chemli,
And some of them, the fire in their chimney, the light gone off.
na baadhi yao
The light went off.
taa kwenye ile chemli imezimika, na baadhi yao
And some of them, they had their lamp with the light, but they hid them.
walikuwa na chemli zile zina mwanga, lakini wamezificha.
They hid them. And some of them, their lamp were shining, but with a dimmed light.
Na baadhi yao taa zao zilikuwa zinang'aa, lakini mwanga hafifu, mwanga hafifu.
With a dimmed light. With a dimmed light. And I saw some people among that group of people.
Na nikaona baadhi ya watu kwenye hilo kundi la watu
It's like they bowed down like this with sorrow.
ni kama walikuwa wameinama kwa masikitiko, wakaficha taa zao.
And they hid their lamp. And the Holy Spirit taught me, these are the people who are supposed to pray.
Na Roho wa Mungu akaniambia hawa ni watu wanaopaswa kuomba.
Some that you see their lamp, the fires went off.
Baadhi unaona moto umezimika kwenye taa zao.
These are the ones that were supposed to pray but are not praying
Hawa ndio wale walipaswa kuomba ila hawaombi kwa ajili ya taifa Tanzania.
for the nation Tanzania. And this one with the lamp that has dimmed light,
Na hawa wenye taa ambazo zina mwanga hafifu wanaomba,
they are praying, but not to the measure that they are supposed to pray.
lakini sio kwenye kiwango ambacho wanapaswa kuomba,
And they feel like to quit because of challenges, because of things that are happening. They are paining in their hearts.
na wanajisikia kama kuacha kwa sababu ya maumivu kwenye mioyo yao.
And Holy Spirit told me those who hid their lamp are the one who started to pray.
Roho Mtakatifu akaniambia wale walioficha taa zao ni wale walioanza kuomba, wakaomba, ila wamefika wakati
They prayed, but they have reached a point. They opened their eyes and built their hope on visible things,
wakafungua macho yao, wakajenga matumaini yao kwenye vitu vinavyoonekana,
contrary to the principle of faith,
kinyume na kanuni za imani
which charges them to look on an invisible things.
ambazo zinawataka waangalie visivyoonekana.
So they saw things happening contrary to what they expected to see.
Waliona vitu vinatokea kinyume na vile
They expected to see, so now they have quit praying.
walivyotarajia. Kwa hiyo wameacha kuomba.
They are somewhere arguing, arguing, but they don't pray.
Wako mahali wanabishana lakini hawaombi.
And this one with their lamp that are shining light,
Na hawa wenye taa zinazong'aa
whom I saw them, they are few, are the one who are praying.
ambazo niliwaona wako wachache ni wale wanaoomba.
And the Holy Spirit taught me, these three people that have stopped to pray, the three groups of people, it's because they have allowed an enemy to attack their heart.
Na Roho Mtakatifu akaniambia hawa watu watatu walioacha kuomba, makundi matatu ya watu walioacha kuomba ni kwa sababu wameruhusu adui kushambulia mioyo yao.
God needs your heart to pray.
Mungu anahitaji moyo wako uliombe.
Do not allow conditions and circumstances of that you see outside to stop you to pray.
Usiruhusu hali na changamoto unazoziona nje zikakufanya uache kuomba.
Build your trust on God who answers prayers.
Weka tumaini lako kwa Mungu anayejibu maombi.
Let us, church, please, let us tell our people to pray.
Kanisa, tafadhali tuwaambie watu wetu waombe.
Let us tell them to pray.
Tuwaambie watu waombe.
If it's an awakening, let us awake young people to pray.
Kama ni uamsho, tuamshe wa vijana waombe, waombe.
To pray. This thing is spiritual.
Haya mambo ni ya kiroho.
And this is what the Lord showed me.
Na hili ndilo Bwana alinionyesha.
That we have to pray for the heart of people.
Tuombe mioyo ya watu.
Let us pray for heart. Because there are three things in a cycle will happen.
Tuombe mioyo yao. Kuna vitu vitatu katika duara vitatokea.
One thing has happened.
Moja kimeshatokea, vimebaki viwili.
So there have remained two. And these all two things,
Na hivi vitu viwili vyote
people have an expectation.
watu wana matarajio.
They're expecting something good.
Kuna kitu wanatarajia kitu kizuri,
But yet the second one will not give what is good.
lakini cha pili hakitatokea kitu kizuri.
Now they will expect for something else.
Watatarajia kitu kingine,
And that thing will not give them what is good.
na hicho kingine hakitawapa kilicho kizuri.
Till some of them will rise and pray.
Na baadhi yao watasimama kuomba
And others will see like there is something is not right here.
na wataona kuna kitu hakiko sawa.
But that's what the Holy Spirit showed me.
Na ndicho Roho Mtakatifu alinionyesha.
Thereafter,
Halafu hapo baada ya hapo
the great and new nation of Tanzania,
taifa kubwa na zuri la Tanzania utaona likiinuka na utukufu, kwa sababu tumeomba.
you will see it rising with glory because we pray. So there is hope for us to pray
Kwa kuna tumaini la sisi kuomba kwa ajili ya taifa letu.
for our nation. Now raise up wherever you are.
Simama hapo ulipo,
Let us pray for these five things that I've mentioned here.
tuombe kwa ajili ya mambo matano ambayo nimetaja hapa.
Number one, let us pray for the alignment of season and times.
Jambo la kwanza, tuombee tujiweke kwenye nafasi ya majira na nyakati
According to the book of Daniel chapter 2 verse 21 and 22.
kulingana na Danieli 2:21-22.
God is the one who aligns us in season and times.
Mungu ndiye anayetupangilia kwenye majira na nyakati, ndiye anayebadilisha majira na nyakati.
He's the one who changes time and season. Pera mantoli.
Manda karabasota rado shalabagadia ramredegedebegedeba
Rakabadosha teredebos. Reba ponte lika blado zota. Lateke deboska regedia.
maleka paragadaba.
Mandeleka. Pray for the heart of people.
Ombea mioyo ya watu, raia wote wa Tanzania, wote walioko kwenye taifa hili.
All citizens of Tanzania. All who are in this nation. Pray for leaders.
Ombea viongozi, omba kwa ajili ya kila eneo, ombea mioyo yao,
Pray for every sector. Pray for their heart that they will not embrace evil.
wasikusudie mabaya,
They will not embrace evil.
wasikumbatie mabaya, wasikumbatie uharibifu, wasibebe ajenda ya kipepo.
They will not embrace destruction. They will not carry the demonic agenda. No.
Hapana.
Ikala maseteke.
Kanta labayata brako za delibra zababababababa lakaparada bashata lakabagadaba manteleveduza pradevegedeba lebrada babababa rado zabagadila bagada lebranda babababa lakaparada jada bagadaba maleka parado zatalejada lebrada zoto porokobo zatalajida lebrada da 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 da.
Pere talida bada. Shaleko brakato letai. Rakapado seteredeba. Rekapadusa taradaba. Lekebadado sotorodoba. Randeko tokota. Lekapeleteke. Saleko barato. Shayata kataya. Lekaparaduzia. Lekote lekedia. Manda kabaduza. Rekaparahante. Isataradaba. Shelika paanta. Enda kabai. Oh my Father, Baba wa utukufu, ninaomba kwa ajili ya mioyo ya viongozi wote, ya watawala wote, ya wananchi wote, katika jina la Yesu.
Baba yangu, Father of glory, I pray for the hearts of all the leaders, of all the in authority, of all the citizens, in the mighty name of Jesus.
Ande kapara tosa, leka parato setaya, hekapadaba.
Ratapalakaba, ratosapalata, mantalekaba.
Iukatae uovu, iukatae ubaya, isimame katika haki, isimame katika kweli, katika jina la Yesu Kristo.
Let them reject evil. Let them reject wickedness and stand in justice and stand in truth in the name of Jesus Christ. I pray for the youth of Tanzania, men and women.
Ninaombea vijana wa Tanzania, wa kike na wa kiume, mioyo yao iukatae uovu, iukatae uharibifu, iukatae ubaya, iamke katika haki, iamke katika kweli, iamke katika ushindi, iamke katika agenda ya Mungu kwa ajili ya taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo.
Let their hearts reject evil, reject destruction, reject every evil. Let them arise in justice, arise in truth, arise in victory, arise in the agenda of God for the nation of Tanzania, in the name of Jesus Christ.
Ramota teradua lekapando zotoriba lekabaradosa teyanta rakaparamando zoida lekatelediza zetai rakatagadiga zayanta heseteleguta lebadia lekaparadosa seyanto rapakatosete rediba lekabadozite regedia manda kabadabadaba hesheketaladabadaba rambalateletadaba.
Rada baba baba baba, rata lada baba baba, rata lada baba baba, rata la shada baba baba, brasha lata lada baba baba, manta la shata la kada bagada, eleta parada bashado zadaba. E baba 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 bo sala da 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 da, manda korodobo saleshiada bada, lembrada baba babo shaleshiada.
Tanzania inasikia, Kigoma inasikia, Dodoma inasikia, Iringa inasikia, Mbeya inasikia, katika jina la Yesu Kristo.
Tanzania hears, Kigoma hears, Dodoma is hearing, Iringa is hearing us, Mbeya is hearing us, in the name of Jesus Christ.
Hamasetea hepalatodia lekoparaduza manda katabaya lekaperato shakatakata rekapalataladaba lekaparada zetia mando kobayadadaba hande ketekete debai hande likatadaba.
Rabba baba baba, maleka paradaba, radosa palata, evradeza malaysiada, kapalata la shadaba, leparato zadabaya, lepradadadabo saladadadaba, manda karada baba baba bo saladadadaba, ele parata.
Adui shetani hatapata mjumbe katikati yetu, hatapata mjumbe katikati yetu, katika jina la Yesu.
The devil will not have any chance in our midst. He will not get the message amongst us. In the name of Jesus, let the hearts of men carry the agenda of God, carry the purpose of God.
Wote mioyo yao inabeba ujumbe wa Bwana, inabeba makusudi ya Bwana. Lamando rokotia lekante ledezita rando kotate shanda la kaprato rakata yadaba leka paradosata reka pakatosheke manda kabadosa tadaba.
Rabababababo salata ladaba, mantele zobagadaba, mantele zobradabagadaba, rato sabalante, rato sabalanta, rate palakaba, mantala korabababa, katalazota, katika jina la Yesu.
Hey, Shamahanta, we align the season and times in the name of Jesus. Imaka paratapa rapesha takatapa rekapalato seida rakapadosa seyanto hinda kabadagadaba hola kateleteledeba.
Karodobo zata ladaba, mande korodobo, mantele zobradabayata, levato zadebada, levato zadebada, levato zadebada.
Pasiwepo na kuzimia, pasiwepo na kuchoka, pasiwepo na kukata tamaa, pasiwepo na kurudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo.
Let them, anyone that is tired and weak and backsliding, in the name of Jesus.
Kwa wale waliokusudiwa waamke, wasimame katika zamu zao, wasimame katika nafasi zao, katika jina la Yesu.
For those who are intended, let them arise. Let them stand in their place, in their positions, in the name of Jesus. Rada baba baba baba, ratele jada baba baba, brade de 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 jalada baba baba, rabebebebe jalada baba baba baba,
Hekabarakatakapa lekaparato kotosete rekabadosa sita raba lekapalato soteredezia manda kabadaba zetayada shanda kaparato sotalata lekapalato setereketae handa kabadabo zeteredeba lakaparato satayatapa.
mantele korodobo satele jakada bakadaba, ela parada basatole kabagadaba, kande rababa baba, brande lada baba baba baba, Mantela da baba baba, Mantela shada bagadaba, Ela vadoza dabayata, Evala doza dabayata, Rakopala talajadia, Ele paradaba, Mantele jada bradegedida, Levadoza badoza, Levadoza badoza, Levadoza badoza, Ela baba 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 bo sala da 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 baba baba mando korodo bosile, mando korodo bosile, mantele jeko prodogodo bosata, lefate parakobo satele jehida, el baranda satosha dabayata, kalabazadosa ladabayata, levada barada bazosa lata jadabalata, ele kaparodosa.
Hey, kaparanosa zeka manda kabadia sataya zele Ando zegedia, sheketelekita lagadia, leka paradosa tayata, randa katalata radabai, mando kobadosa setayano, hinda kabadosa kapade, hey shakaparakata kapa, leka parato sotorodoba, leka palato seteregedia, manda kabadabo zikirigida, manda kabadaba satayadaba, heshakaprando zetelita, leka panamosa zetayante, hisakatakata dabadia, manda kabarata teteredeba, leka palamando setaradaba, leka paradosa sikatayada, manda kabadosa sitereida, hindala kadabada, leka paradabadabausata, henda kabadaba seketedeba, eselika pragatiaba. Baba, hekima yako ipenyeze kwa wale wanaopaswa kusema, hekima yako ipenyeze katika jina la Yesu Kristo.
Let your wisdom arise. Those who are supposed to pray, let your wisdom arise.
Mioyo yao ipokee hekima.
Let their hearts receive wisdom.
Hema kapala tusataya rende ketegida repa katatatata.
Ela parata la shada, ela parata la shata, mande korobosata.
Kama ambavyo mwenye hekima aliunusuru mji dhidi, aliuponya mji akauokoa dhidi ya watu wabaya waliokuwa na silaha.
As the wise have said, he healed the city and saved the city against the wicked people that had weapons. Lay Lord, by your wisdom, Tanzania be healed.
Bwana, kwa hekima yako Tanzania ipone. Kwa hekima yako Tanzania ipone, bila machafuko, bila uharibifu, bila vurugu, katika jina la Yesu.
By your wisdom, let the Tanzania be rescued without violence, without destruction, without violence, in the name of Jesus.
Kwa hekima yako Bwana.
By your wisdom, O Lord.
Hey, satakatapa rekebelita enta hekapala tosetaya hebaradabaya hamekoteida tankrivelino sonte shakatadaba lekaprato seta rakatatatayata lekapadadosa sida manda kaparato setaya endelika brado zeida imama mandaladaba ekoparado seteyedesh.
Yes, shatalakabayata, mantele koraba, mantele korodoba, mantele zuta, mantele brada, kabazoto palata, vele kobro da zota, mande kobro da zuta, ela parada bashata la kadabaya, mare de bosate jadadia, mantele sheisha tadadadia, ele parade paradepa, ele parade jadelia, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Himakabadazata lekaparato soyante handa kadadabaras rekapalato sete rakapahado sidaba manda kabadusha tabaya.
Mando korodo bozotali, mando korodo bozotali, ila baba baba baba, ila da baba baba baba, ila da baba baba baba, maradabosa.
Pray for those who are supposed to pray. Let them awake.
Omba kwa ajili ya wale wanaopaswa kuomba, wainuke.
Let them arise. Waamke tena.
Let them arise again.
Kanisa liamke.
Let the church arise.
A church is given to stand for the nation.
Kanisa limepewa kusimama kwa ajili ya taifa.
Paranosa setayata. This is the church.
Ratozabadia, ratozabadia, rababababababa, makaparakabakadabakadaba, malakaparakadabakadaba, makadabakadabakadabakadaba.
This is the bosa leader. Leka penantosia. Maya tayaba dabai. Leka parato sotia. Henda latadaba. Hey, hili neno la Bwana kwamba kanisa lisimame, lisimame tena katika kuomba, katika kuomba kwa ajili ya taifa.
This is the word of God. The church to arise again in prayer, in prayer for the nation.
Tuamshe mioyo ya watu waombe, wanaume waombe, vijana waombe, wanawake waombe.
Let arise the hearts of men to pray. Let the men arise and pray. Let the women arise and pray. Father,
Masataradaba. Neno la Mungu linasema Petro aliwekwa gerezani, kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro.
let the word of God says, Peter was in prison and the church prayed for Peter, and the Lord sent the angel and opened the doors of prison.
Bwana akatuma malaika akaifungua milango ya gereza. Kaparataya. Kuna hali katika nchi yetu ni kama watu wako kwenye gereza, lakini tunalo tumaini kwako Bwana.
There's a situation in our nation. It's as if people in prison, but to have hope in God. As we pray, the doors are open kwa ajili ya taifa hili Tanzania.
Tunapoomba milango inafunguka for this nation Tanzania. Hepana seka feka akria hepreola tida hekelina soita hedino patosteleno hempraka konteketa rakapadosha taba leka paradabada sheketegediasate rakapalata kata randa katayatadaba.
Yemantalabahata rakopatalisa akoparata lazidia akoparata lazoto bagadaba mantelevedida mantelevedia mantelevedia lezo baba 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 lezo baba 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 maradoza balada bagadaba maradoza lada bagadaba lezo parata.
Malaika wanaokata kila vifungo, malaika wanaoondoa kila wazuiao, malaika wanaoondoa kila uharibifu wameachiliwa kwenye taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo.
The angels that remove every destruction, they are released in Tanzania in the name of Jesus.
Hekabora kabada lekabasetekede.
Rabababo saladadadaba mantele.
We are shaking things in the spirit.
Tunaweka vitu kwenye roho, tunatikisa vitu, tunatikisa meza ya shetani katika jina la Yesu.
We are shaking things. We are shaking the table of the enemy in the name of Jesus. Para kapana lekosa tapa reketa yetatai lababadusta parada mande kotaye desia rakatalata ladaba leka parato setaya.
Rakapaladaba rakapaladaba rakapala shadia mantelevedida mantelegodoboza telejehida albarada jahada albarada jahada shadadada mantaladaba.
Hey, ni salama Tanzania.
Tanzania is safe.
Hey, ni utukufu Tanzania.
There is glory in Tanzania.
Hey, aibu iko kwako shetani, haitakuwa juu ya taifa hili.
Shatalaba. Shame is in you, the devil. It shall not be upon this country.
Aibu iko juu ya wabaya, haitakuwa juu ya taifa hili.
The shame is upon the wicked and not upon this country.
Haki ya Bwana inasimama, maana haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote.
Because the agenda of God stands and the righteous lift the nation.
Hebalato paratia rekotante sekedia mota yataba he shakatalama ekamonda kateta rivra agri dino sebreina brasoliteeta istebedira balanto hebratanzia manta sebrakonte egaba akabola heprekelida barota reketante setezia hebalata ratapa shanda katakata daba.
Iparada bashata lakadaba mantelezoto bagada maredebo salada dadia mantelevedoza brata lagadaba le paradaba zoto zadadadia baba zata lagadaba ela doza tale shadaba
Pray to preserve the destinies of people and the lives of people.
Nekorodobozata makapalata. Omba kwa ajili ya kutunza hatima za watu na maisha ya watu.
Pray for this nation of Tanzania. Ah, Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, wewe u hai.
Mantala, Father of glory, God of heaven, you are alive.
Oh, unatenda kazi ndani yetu.
You are working in us.
Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha.
Kutaka kwetu na kutenda kwetu kulitimiza kusudi lako jema Bwana.
You are in our acts to fulfill your good purpose.
Ninaomba kwa ajili ya kusudi lako la kuyatunza maisha ya watu.
I pray for your purpose to preserve the lives of men.
Ah, katose ferata teteteta palataya.
Rakapalatayadaba, manteleshadia. We refuse death.
Tunakataa umwagaji damu, tunakataa kupoteza maisha ya vijana wake na kiume.
We refuse the deaths of people.
Hapana, hapana, katika jina la Yesu.
No, no, no. In the mighty name of Jesus.
Kuna ena asina hopenai heketeni aperato setato higa haga seteketai he shaparatata lekaprato sete rakatakatatapa randa katakadaba.
Ela paradias, mande kapalato zadia, maleka paradiva, lezadabayata lajadaba, mande korodobo zotaya, mande korodobo zotaya, lemambradaba.
Hatma za watu zinalindwa, maisha ya watu yanalindwa katika jina la Yesu Kristo.
The lives of men are preserved in the name of Jesus.
Maisha ya kila mtoto wa Tanzania, hata anayezaliwa leo, maisha yake yanalindwa, yanahifadhiwa katika jina la Yesu.
The lives of every child that is born today, his life is preserved, is preserved in the name of Jesus.
Maisha ya kijana, watoto wa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 9, maisha yao yanalindwa Tanzania katika jina la Yesu.
The life of a young man and children from 1 year old to 9 years old, their lives are preserved in Tanzania in the name of Jesus.
Hai hakota hekeparataya, waovu hatachukua uhai wao, wala kuzimu haitachukua uhai wao katika jina la Yesu.
Aradabababa. The evil shall not take their lives. The hell shall not take their lives in the name of Jesus.
Watoto wa miaka 10 hadi miaka 19, all teenagers, their lives are preserved, their lives are preserved, their destinies are preserved in the name of Jesus Christ.
Children for 10 years to 19 years, all teenagers, maisha yao yametunzwa, maisha yao yametunzwa, hatima zao zimetunzwa katika jina la Yesu Kristo.
Hakabarato kotakapa hapele teletaradaba.
Rabababababa, leka paradabasata.
Mauti haitafanya kazi juu yao, uharibifu hautafanya kazi juu yao katika jina la Yesu.
Death shall not work in them. Destruction shall not work against them. In the name of Jesus.
Regedegeda gadia reketekela katei hekete na maanto ishaka prakatakapa lekoparato sote rekabadagadesetadadaba.
Malaka paradisha, mantalaka parada, mantala jadaba, el barasco paradiba, el barasco paradiba, el barasco parabida.
Vijana wa miaka 20 mpaka miaka 50 katika jina la Yesu, maisha yao yanahifadhiwa.
A young man from 20 to 50 years, in the name of Jesus, their lives are preserved.
Hakutakuwa na vifo, hakutakuwa na uharibifu.
There shall not be death. There will not be destruction.
Kuzimu haitachukua uhai wao, haitaharibu maisha yao.
The hell shall not take their lives. They shall not destroy their lives.
Naiamsha mioyo yao katika kumcha Bwana, naiamsha mioyo yao katika kulipenda taifa lao, naiamsha mioyo yao katika kuisimamia haki, naiamsha mioyo yao katika kuitunza amani katika jina la Yesu.
I raise their hearts to serve the Lord. I raise their hearts to love the nation. I raise their hearts to stand for justice. I raise their hearts to preserve peace in the name of Jesus.
Rakapatosata reketekesate jakatagadaba lekoparatosi mandakabaraba reketekosato hamprefaluta redia mosatayada rekataladaba.
Mantaladabayata, mantalakayadaba, mantalakadabaya, mantaladabayata, radababababa, radabababababo, lezodobazodia, lezodobazodia, lezodobazodia.
Hey, kuzimu sikia, hautachukua damu ya mtu.
Hell here, you shall not take any blood of man.
Kapina kata hesetera badua valigo prakanto ishakabadusa taba.
Rako pasilie, rako pasilie. Mantele jedeba, mantele jekedebegedeba.
Na waombea wazee wote kwenye taifa la Tanzania, maisha yao yanahifadhiwa.
I pray for all men in the nation of Tanzania. Their lives are preserved.
Hebabadoa sabai, hawatatumiwa na adui katika jina la Yesu.
Radabozadadia. They shall not be used with the enemy in the name of Jesus.
Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey.
Ha, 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 ha.
Ra, ha, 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 ha.
Nailazimisha agenda ya Mungu kwenye moyo wa kila mtu, hata wale waliokuwa upande wa uovu wanawaleta kwa Bwana katika jina la Yesu.
I force the agenda of God in the hearts of everyone, even those who are in the wicked side. I bring them to the Lord in the name of Jesus.
Rakapakata rekepekete shakatagadaba rekapalakatapa remamosataya natariba adabai.
Mantalekaba, mantaladabazota, ratopalakaya, zatepalakadaba, ratoparadabazota, etapazota, mantelezodoba.
And we are Kabbalists. Let us offer this special prayer and command with authority.
Tuombe hili ombi maalum.
Nataka tuseme kwa mamlaka ya kimungu.
Let command with the authority of God.
Those who are abducted, those who are abducted, and some of them are not found yet.
Wale waliochukuliwa, wametekwa na wengine hawajapatikana, wengine wamekufa na wengine pengine wako hai.
Some of them are dead, and some of them may be alive. Now we pray because the Holy Spirit showed me this.
Tunaomba sasa. Roho Mtakatifu amenionyesha hili.
The same as an angel went in the prison and he brought Peter out of the prison without the consciousness of those soldiers or those policemen that were in the prison.
Kama vile malaika alivyoenda gerezani akamleta Petro nje, akamtoa gerezani bila kuwajulisha polisi walioko magerezani.
Those who stood in that jail, they never saw Peter.
Waliosimama pale gerezani hawakumwona Petro, lakini malaika alimtoa gerezani.
An angel took him out of the prison. I pray and I prophesy as a prophet of God, some of the people who are abducted in this nation, I take them out in the name of Jesus.
Ninaomba na ninatabiri kama nabii wa Bwana, baadhi ya watu waliotekwa kwenye taifa hili, ninawatoa nje kwa mamlaka jina la Yesu.
The angels of light, the angels of might and power, the angels of battle, The angel of rescue, the angel of salvation, let them minister to them.
Malaika wa nguvu, malaika wa vita, Malaika wa kuokoa, malaika wa wokovu wahudumie.
I confuse the enemies to release them out in the name of Jesus.
Ninawachanganya maadui, wawaachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tela tela kos perika tiabai eseke keteta rekote letetai sedia motapai solira dustamanta rekatapena.
Kanta labayata radaba karabasota palia mantalekabarata reshatalakadaba mantorodoboza taliadaba evalakaria epalakatali.
I speak again.
Ninatamka kinyume,
Those who are abducted, let them be free in the name of Jesus.
ninatamka tena, waliotekwa waachiliwe kwa jina la Yesu.
I send angels, take them out.
Ninatuma malaika watoe nje, waache wakimbie kutoka kwenye mikono ya adui.
Let them escape from the hands of the enemy. Ikamote katea, akaroste tebarate, ezelika berato.
Kantalabayata rabasotalida mantelevida.
And I pray those who have been used to do evil things and to abduct other people, I pray for their hearts to change, to repent.
Na ninaomba wale waliotumiwa kufanya maovu na kuteka wengine, ninaombea mioyo yao ibadilike, itubu, watubu, watoke kwenye huo uovu, watubu.
Let them repent. Let them come out of that evil. Let them repent. Better they betray who sent them, but they obey the living God.
Ni heri wamkane aliyewatuma, lakini wamtii Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Pray.
Omba.
Lakabadosa katakata.
Rapakayataladaba mantelezodoba mantelezoko baradia mantelezoparakatalajaida mande radabazota mantelezoto bradia mantelevadida bazota mantelezobradagida mantelezoto bagada lebabababababo saladadadadaba rapakatalesh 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 mamba da baba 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 rada da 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 baba ratalesh da baba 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 mande karaba baba baba mande karada baba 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 mande karata la jada baba baba levadoza dabada levadoza la dabada levadoza la dabada rade de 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 rakete le de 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 de.
Rekebadose ketekedi. Parakatose teredeba. Lekapalosa taragade. Jandakatosa taradaba. Lekaparato setate. Rakaparato setika. Rekapayata kataya. Zelekotele tepeto. Rakata keto soteta. Rakata katerediga. Lekaparato sotante. Izakata de dia. Manda kabadaba zede. Lekabarakata tapa. Rekapakatosa sapa. Jekerebediza zadea. Lakarabarato seketo. Randa katakate rediga. Mando koparato setepa. Leko peredia sotae. Jaleko pereka dosita. Rakababa daradaba. Leko pekete deba. Rabokoteke dibasaba. Rinde keparida biasato. Latakata radaba. I impact this nation with the light of God.
Ninaachilia nuru ya Mungu kwenye taifa hili.
I impact this nation with the light of God.
Ninaachilia nuru ya Mungu kwenye taifa hili.
I impact this nation with the light of God.
Ninaachilia nuru ya Mungu kwenye taifa hili.
The effect of this light, the effect of this power cannot be hindered.
Nuru hii, nuru, nguvu hii, nuru hii haiwezi kuzuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rabako tayato.
Rakapata leparadosa lakopatalesha lakopalatalesha mantelesha topalesha evatalejadaba evatalejadaba evatalejataladaba manda karabazoto manda karadabazota lebabababababababo saladadadadaba.
Ishaka radaba. Leko perekete. Rakapa kadusi. Mahanda kabada. Eleka beduzia. Rabosa taradaba. Rakapakatata. Leka paradabos. Mandiriribosa. Radabababadaba. Rekapaladaba. Lekopereketekedia. We pray for all the agencies and forces of military and police in this nation.
Tunaomba kwa ajili ya polisi na vyombo vya usalama, tunawaombea, tunawaombea hekima ya Mungu, hekima ya Mungu, mioyo yao isimame kwa kile kilicho haki katika jina la Yesu.
We pray for them. We pray for them. The wisdom of God. The wisdom of God. Let their heart stand to what is right. In the name of Jesus, pray for them.
Tunawaombea walindwe, walindwe mbali na uharibifu katika jina la Yesu.
Let them be preserved. Let them be preserved out of destruction. In the mighty name of Jesus. Kabarabakadaba, lekereberedeba, rokoteredeba.
Radabazata lakadaba mantelejadaba mandokorodobo.
They will do their work. They will do their job, their responsibility, according to the law of this nation.
Watafanya kazi yao, watafanya kazi yao, wajibu wao sawa sawa na sheria ya nchi, na watafanya kwa hekima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
And they will do it with wisdom. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Parokotokotapa.
Radabazotolodoba radabazotolodoba mantelejedia mantelezuda mantelebradadia mantelezobradia mantelebrakadazuda mantebrada zatalazuda radadadadadaba rataladadadadadaba rataladadadadadaba mandoko robozile mandoko rodobozile, kwa mamlaka jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rekepeketekete. Jakorokotokopa. Lekorobazotope. Zatarabaradaba. Lekoparakaduse. Mandorobazetete. Zatarabaradaba. Lekoprakateredia. Rakabadakandozeta. Lekopradosa tabade. Shakaparado zeida. Lekaparakotosa. Zikidiboda zeto. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Listen very carefully.
Sikiza kwa makini.
The church, and when I speak of the church, I speak to all believers.
Napozungumzia kanisa, ninaongea kwa kila mwamini.
You must know this, that prayer is not an option.
Lazima ufahamu hili. Maombi sio mbadala.
We are given to shine the light to the world.
Tumepewa kuangaza nuru duniani.
If the Bible says that we are the light of the world,
Kama Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu,
what about imparting Light to this nation?
Vipi kuhusu kuachilia hiyo nuru juu ya taifa hili?
What about shining light to nations?
Vipi kuhusu kuangaza nuru kwenye mataifa?
We are the light.
Sisi ni nuru.
When you see the condition and circumstance of something like darkness in the nation,
Ukiona giza kwenye taifa,
you must know that we are charged and assigned to shine the light.
lazima ufahamu tumetumwa kuangaza nuru.
The Bible says, arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you.
Biblia inasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
So we arise and shine the light.
Tunainuka na kuangaza nuru.
There is nothing like we have tired to pray in the church.
Hakuna kitu kama tumechoka kuomba kanisani.
The church is not supposed to have such kind of confession.
Kanisa halipaswi kuwa na ukiri wa namna hiyo.
We are not tired to pray for the nation.
Hatujachoka kuliombea taifa.
We are not. And we will never get tired.
Hatujachoka. Na hatutakaa tuchoke.
We will never get tired to pray for this nation.
Hatutakaa tuchoke kuombea taifa hili.
Because we know there is God in heaven who hears and answers prayers.
Kwa sababu tunajua kuna Mungu mbinguni anayesikia na kujibu maombi.
There is God who can do something which we have been believing and expecting.
Kuna Mungu anayeweza kufanya jambo ambalo tulikuwa tukiamini na kutarajia, anaweza kalifanya kwa mshangao mkubwa, kwa mshangao mkubwa, kwa kufumba na kufumbua macho, kitu kikubwa kinaweza kutokea.
He can do it with a great surprise. With a great surprise. Like a twinkling of an eye. Something great may happen. Something glorious may happen.
Kitu cha utukufu kinaweza kutokea.
We can never get tired to pray for the nation.
Hatuwezi kamwe kuchoka kuomba kwa ajili ya taifa.
So let us keep praying.
Kwa tuendelee kuomba.
Church, wake up!
Kanisa siinuka na waamini wote.
And all believers, even if it's 10 minutes, even if it's 30 minutes, but make sure you speak a word a word which is positive, to remove and overcome all negative words.
Hata kama ni dakika 10, ni nusu saa, lakini hakikisha unatamka neno, neno zuri, na ili kuondoa maneno asi, maneno mabaya yote.
We can't speak negative words on this nation.
Hatuwezi kuongea maneno mabaya juu ya taifa hili.
If the hell is doing so, how can we do that?
Kama kuzimu inafanya hivyo, sisi tunawezaje kufanya hivyo?
The devil has never have a good plan for the nation.
Shetani hajawahi kuwa na mpango mzuri juu ya taifa hili.
There is no good plan from the devil for this nation.
Hakuna mpango mzuri juu ya taifa hili kwa shetani.
Never.
Haupo.
There is no good thoughts from the devil for the people of this nation.
Hakuna mawazo mazuri kutoka kwa shetani kwa ajili ya taifa la Tanzania.
You think about those young people who died.
Unafikiria kuhusu wale vijana waliokufa?
Do you think hell is sorrowful about that? Is sad about that?
Unafikiri kuzimu inasikitika kuhusu hilo?
Do you think the devil is sad about that?
Unafikiri shetani anasikitika kuhusu hilo?
He is celebrating. He is celebrating.
Anashangilia, anashangilia.
But the church is given to preserve destinies.
Lakini kanisa limepewa kutunza hatima
Is given to preserve the lives of people.
na kutunza uhai wa watu.
That's what we're supposed to do.
Ndicho tunachopaswa kufanya.
We stand and pray.
Tusimame na kuomba.
No matter what happened.
Haijalishi nini kinatokea, ila tunasema hakuna tena kumwagika kwa damu kwenye taifa hili.
But we say, no more bloodshed in this nation. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu
We are praying for the people and for the nation, because there is the divine agenda,
tunaomba kwa ajili ya watu na kwa ajili ya taifa, kwa sababu kuna ajenda ya kiungu
and we are supposed to stand and pray.
na lazima tusimame na kuomba.
Let us declare the righteousness of God that will make the nation to be exalted.
Tukiri haki ya Mungu itakaofanya taifa liinuliwe.
Let us pray for the peace of God to reign over the nation and in the hearts of people.
Tuombe kwa ajili ya amani ya Mungu itawale juu ya taifa na kwenye mioyo ya watu.
Do you know the people
Unajua watu
define the condition of the nation?
wanaelezea hali ya taifa.
So if people are awake, the nation will work, will awake.
Kama watu wameinuka, taifa litainuka.
So let us keep praying and fasting and prayer.
Tuendelee kuomba. Tuko kwenye kufunga na kuomba.
We are praying for the nation.
Tunaomba kwa ajili ya taifa.
So I prophesy the light of God over the nation of Tanzania.
Ninatabiri nuru ya Mungu juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Give glory to God. Give thanks to God.
Mpe Mungu utukufu, mshukuru Mungu.